Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na risala yetu min al-ahkam al-fiqhiyya fi at-taharati was-salati wal-janaiz لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Na leo inshallah tutamalizia kile kilichobakia katika al-fasl al-awwal, kigawanyo cha kwanza, nayo ni maswali ambayo aliulizwa Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. As-su'al, yani al-mashu ala al-amaim, kupangusa juu ya al-amaim. Na hii ni kile ambacho kilemba ambacho chafungwa katika kichwa si sana kutolewa. Kuna wengine ambao wakivifunga vile vilemba kifunga kisawasawa mpaka hata kikivuta kiwezi kutoka ndani, imeeleka kilemba. Lakini kuna vile vingine ambavyo mtu aviweka tu kama vile anavyovaa Saudia, ile haingii hukumu hii. Sual: hal yajuzu almas ala alamaim wama hiya hudud dhalik wama hiya sifatu al-amama? Asema je, inafaa mtu kupangusa juu ya ile amaim na mipaka yake iko vipi na namna yake? Aljawabu: almashu al-imama mimma jaat bihi sunnah ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kupangusa juu ya kilemba kile amaim ni yale yaliyokuja kutoka sunna kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayajuzu almashu alaiha, inafaa kupangusa juu yake. Fayamsahu al-amama kulliha au akthariha, yani atapangusa juu yake yote au wingi wake. Wayusannu aidha, na vile vile imewekwa sunna, an yamsaha ma dhahara min ar-ra's, apanguse kile ambacho kitakachodhihirika katika kichwa, kanasia, kama utosi ule, wa janib ar-ra's, na upande wa pambizoni mwa kichwa, wal udhunain, na vile vile nini masikio. Eleka ni kile kile ambacho chashikwa sana sana, tunaona kama vile Wahadrami wakifunga, mtu anakifunga sawa sawa, hakitoki. Pengine mtu kabarisi kama ile mtu ambacho chatoka kile. As-sual, swali la 19, hal yadkhul, je inaingia fil amama shimakh ar-rajul wa ghita ra's al-mar'a, je inaingia hapa ndani shimakh na ile ambayo yenye kufunika kwa mwanamke, ghita kama kifuniko cha mwanamke kwa juu yake, inaingia hivi vitu kama hivi, mathalan labda mtandio, labda mwanamke amevaa mtandio, je, sio mtandio naye itaingia vipi hukumu yake kama hapa? Aljawab, amma shimakh rajul wattaqiya fala tadkhul fil amama qat'a, hizi haziingii. Shimakh ni ile ile kama kile cha vaa kile, kile ambacho nakivaa hivi, au unaona wanafunzi wengi sana wakivaa ile, hii haingii. Wala vile taqiya, kofia, hii kofia hii utakanino ivua, alafu sio kasa antapangusa juu ya kofia, haingii. Hizi haziingii taban. Wa amma ma yulbis fi ayami shita, ama yale ambayo yenye kuvaliwa katika wakati wa shita, wakati wa baridi, min alquba ashamil liras, kuna vitu fulani vavaliwa ambavyo wenye kufunika kichwa chote. Asema Wal udhunain, na vile vile afunika pia masikio yale. Walladhi kad takunu fi asfalihi luffa au laffa ala raqaba fa inna hadha mithlu amama, mfano hii itakuwa ni mfano wa ile kilemba limashaqati naz'ihi, kwa sababu nini? Kwa kupatikana uzito kukivua. Fayamsah alaiha, atapangusa juu yake. Eleweka sio? Kwa sababu ni uzito. Lakini hata mwanamke yule mtandio aona uzito, sio fungua tu kwa wana, lakini ile ni uzito ukifungua. Eleweka sio? Taqiya, kofia hii haina uzito wote. Wa amma nisaa, ama wanawake, fa innahunna yamsahna ala khumurihinna المشهور من مذهب الإمام أحمد رحمه الله إذا كانت مدار تحت حلوقهن، لأن ذلك قدر ورد عن بعض نساء الصحابة رضي الله تعالى عنهن. Sawa. Swali la 20, tarbush. Unajua tarbush huko ita vile tarbush, ile kofia uzito hivyo, ha? Hivyo hivyo. Tarbush asema yakunu faqa ras, inakuwa yani juu ya kichwa. Wama lahu ittisal biraqaba, na ile ambayo ina mfungamano na shingo hii. Fahali yamsa alayhi, je mtu ataweza kupangusa? Aljawab, jawabu asema adhahir, Sheikh Ibn Uthaymeen asema ile iliyo wazi anna tarbusha idha kana la yashuku nazru, itakapokuwa si yenye kumtia uzito mtu kuivua, fala yajuzu masah alayhi, haifai mtu kupangusa juu yake. Ikiwa ile tarbushi ile haitampa uzito naam, ikiwa haitampa uzito kwa kuvua basi haifai kwa kupangusa. Li'annahu yushbihu taqiya, kwa sababu imefaniana na nini? Na kofia hii. Min baadhi alwujuh, katika njia, katika baadhi ya njia fulani. Wal aslu, na asli wujubu almasr ra's, na asli ni ulazima wa mtu kupangusa kichwa, hatta yatabayyana lilinsan anna hadha mimma yajuzu almas alayhi, mpaka ibainike kwa hichi ni katika kitu ambacho kinafaa kupanguswa. Ndani katika nukta hii. Kisha Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ikaja masala mengine, almashu ala aljabira, mtu kupangusa juu nini? Aljabira. Jabira nini? What is jabira? Wewe wenyewe ambiwa define. Jabira nini? Sasa aljabira ni tilka al-a'wad wama mathalaha min jibsin wa nahwihi wallati tudau lijabri al-kasri alladhi hasala fi tilka al-a'dha. Asema hii ni kile ambacho chenye kuwekwa kwa kuunganisha kitu kilichovunjika. Kama mtu mathalan mtu amvunjika mkono, mguu, ndio kwa lile plaster ile au bandage ile, la kwa lile ndio lile twa gyps. Sasa hii ndio hiyo aljabira. Sasa mathalan hukumu ya mtu akifungwa lile la mguuni, la mkononi, labda kiunoni kama lipo, Allahu a'lam. Haya ni masala, tuvumilie kidogo. Naam. Swali la 21, ma hukmu almas'al aljabira wama fi ma'naha Wama dalil mashru'iyatiha min alkitabi was sunnah, ni hukumu gani ya mtu kuvaa au ni hukumu gani ya mtu kupangusa hii bandage lililofungwa kwa mtu aliyevunjika mguu ama mkono, na maana yake ni ipi, na dalili ya usheria wa jambo kama hili katika Qur'ani na Sunna. Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala sema aljawab awalan, jambo mosi la kwanza, la budda, hapana budi, yani ni lazima, an na'rifa ma hiya aljabira, tujue hii jabira kitu gani. Jabira, ndio kasema hivi, what is jabira? Hii jabira ni kitu gani? Sasa lazima kicha kwanza ujue meaning yake. Aljabiratu fil asli, jabira katika asli, ma yujbar bihi alkasr, ni ile ambayo yenye kuwekwa kwa kitu ambacho kilichovunjika. Walmuradu biha fi urfi alfuqahai, asema na makusudio katika ada na maelezo ya wanachuoni, ma yudhau ni kile kilichowekwa, ala mawdhi tahara lihaja, kilichowekwa katika sehemu ya tahara kwa haja. Mithl jips, ndio hiyo fanya jips, alladhi yakuna lilkasri, ambayo hii inakuwa katika kitu kilichovunjika, ndio kwa lile bandage. Au lasq allati takunu aljarh, hii itaingia nini? Plaster. Na saa nyingine pia inaingia dawa, inakuwa katika kitu ambacho kuna nini? Jeraha. Jeraha kwa nini? Kama plaster hivi. Au alal alami fi dhahr, ama saa nyingine yaweza ikawekwa katika sehemu ambayo ina maumivu katika mgongo. Au ma ashbaha dhalik, ama yenye kufanana na haya. Falmashu alaiha yujzi alghasl, kupangusa juu yake yatosheleza kuliko kuosha. Yaqul, asema fa idha qaddarna, tutakapokadiria, anna ala dhirai almutawaddi lasq, tutakapokadiria kuwa katika dhiraa hii, yani yule mkono yule mwenye kutawadha, kuna ile lask tusememekwa, labda plasta imewekwa imetiwa dawa ile, ala jarhin, juu ya jeraha, yahtaju ilaiha, inahitaji ndani yake iwe ile jambo, fa innahu yamsahu alaiha, atafanya nini? Atapangusa juu yake, badalan min alghasl, badala ya kufanya nini? Ya kuosha. Watakunu hadhi tahara, na itakuwa hii tahara kamila, ni ya ukamilifu. Bimaana, kwa maana annahu law farada anna hadha arrajul, lao itafaradhika kwa huyu mtu, naza hadhi aljabira, akaitoa ile bandage yake au lask, ama akatoa ile plasta yake, fa inna taharatahu tabqa, tahara yake itabakia, wala itakuwa tahara yake tabqa, itawenye kubakia, wala tantaqid, wala itakuwa si yenye kutanguka, liannaha tammat ala wajhi shar'i, kwa sababu imetimia katika njia ya kisheria. Wanaza laysa hunaka dalili, na kutoa ile plasta hakuna dalili ala annahu yanqudhu alwudhu, inatangua udhu au yanqudhu tahara. Bimaana mtu mathalan ana plasta lile akilitoa udhu wake bado uko pale pale. Nadhani eleka. Yaqul Ibn Uthaymeen asema walaysa fil jabirati, wala hakuna katika hii jabira hii plus hii bandage ile dalilu, kuna dalil khal min muarada, yani ambayo iliyopukana isitiwe dosari yani. Fiha, asema ndani yake ahadith dhaifa, kuna hadith dhaif dhahaba ilaiha baadhi ahli alilmi, wamekwenda baadhi ahli alilmi, waqala, wakasema inna majmu'aha yarfa'uha ila an takuna hujja. Wengine akasema kuwa ukizikusanya zile inapanda inakuwa ni hujja, Yani baadhi ya ahli ilmu akasema labda udhaifu wake labda ni kama walivyokwenda, labda anakwenda kama ile yasir dhaf, yani dhaifu yake ni ndogo, labda hasan li ghairihi kama huko sawa. Wa min ahli ilmi, na wako baadhi ya wanachuoni, man qala, walikusema inna kuwa innahu li dha'fiha la yu'tamadu alaiha, wengine wakasema kwa udhaifu wake haizingatiwi, bimaana nini? Shadidu dha'f, labda amepokea mtu wahin, matruk, munkar. Wa haula ikhtalafu, na hawa wamekhtalifiana. Faminhum man qala, wako wengine walikusema innahu yaskutu, hasema hakika inaanguka tathiru hadha alwudhu. Hawa wengine wakasema kuwa, hawa wanachuoni wakatofautiana, wakasema kuwa isi kiungo ambacho kilichoekwa hiyo gyps ama ile kwa jabira inaanguka, yani bimaana hakitahirishwi, au yaskut tathiru mahali aljabira, au inaanguka sehemu ya kutahirisha katika ile sehemu ina bandage, li'annahu ajizun anhu, kwa sababu yeye ameshindwa, haezi jambo kama hapa. Wa minhum man qala, na wako waliosema bali yatayammam lahu wala yamsah alaiha, wengine wakasema nini? Atatayammam, lakini hatafanya nini? Hatapangusa juu yake. Hizi ndo ikhtilafu zao, lakini hapa naona hamjaelewa kidogo, lakini Ibn Uthaymeen ataelezea huko. Ibn Uthaymeen anasema lakin aqrab aqwal, lakini kauli ambayo iliyo karibu ila alqawaidi, ukilingania na kanuni zile, biqat'i an-nadhar, kwa kuachilia mbali al-ahadith alwarida fiha, zile hadithi zilizokuja ndani yake, annahu yamsahu, atapangusa. Wa hadha almashu, na hii kupangusa, yughnihi anitayammumi fala hajata ilayhi, hii kupangusa itamtosheleza yeye kuliko kufanya tayammum, wala kuna haja. Wa hinaidhi, na wakati huu, naqul, tunasema innahu idha wujida jarh, hakika itakapopatikaniwa jeraha, fi a'dha'i tahara, katika sehemu ya tahara, yani sehemu ambayo yatakana itahirishwe, falahu maratib, kuna nini? Maratib, kuna stages. Kuna nini? Kuna nini? Kuna mipangilio fulani. Sasa haya hifadhini. Almartabatu alula, ya kwanza, daraja ya kwanza, stage ya kwanza, si stage ile ya stand ya almartabatu alula, daraja ya kwanza, asema an yakuna makshufan, kiwe kile ambacho kilichoumia katika kiungo chako, labda ni mkono au labda ni mguu, tuseme makshufan, uko wazi, haujafinikwa. Wala yadhuruhu alghasl, wala haidhurishi akiosha. Fa fi hadhi alhal yajibu alayhi ghasla, hali kama hii itamlazimu kwa kufanya nini? Aoshe. Elewa vizuri. Labda ame mkono huu, labda alipanda mpera akaanguka, akavunjika mkono, akapelekwa kwa mkandaji wale kina mama, sijui kama sasa wapo ama wamekufa, Allahu aalam. Akakandwa kandwa kidogo, akaiko sawa, akaswali hali ya kuwa na mkono wake hujae kwa chochote. Sasa huyu ikiwa kutumia maji hakutamdhurisha, basi huyu atafanya nini? Atatumia maji. Hii ndio hali ya kwanza, makshufa iko wazi, waiona kama hivyo. Almartabatu thania, daraja ya pili, an yakuna makshufan, ipatikaniwe ni makshufu, iko wazi. Wayadhuru alghasl duna almas, lakini ikawa yadhurisha kwa kutumia maji kwa kuosha pasi na kupangusa. Fa fi hadhihi almartaba yajibu alayhi almas, daraja kama hii italazimika kufanya nini? Aoshe, afwan, apanguse, duna alghasl, pasi na nini? Kuosha. Nadhani imeeleka daraja ya pili. Daraja ya kwanza ni kuwa kiungo chake kilichoumia kiko wazi, usalama mkate, na inadhurika kwa kutumia maji kwa kuosha. Sasa hapa atafanya nini? Hadhuriki kwa kutumia maji, atatumia kwa kuosha. Daraja ya pili ni kuwa kile kiungo kiko wazi, Lakini akitumia kwa kuosha kinadhuru, itabidi atumie nini? Mase, kupangusa. Almartabatu thalitha, daraja ya tatu, an yakuna makshufan, kiwe kile kiungo kiko wazi. Wayadhuruhu alghasl walmas, na inadhurisha kwa kuosha na kwa kupangusa. Fahuna yatayammam lahu, hapa atafanya nini? Atayammam. Almartabatu rabia, daraja ya nne, an yakuna mastura, kiwe kimestiriwa. Ndio kama tunavyoona leo, kime nini? Kimestiriwa. Bilazqatin au shibhiha muhtaj ilaiha, sawa imewekwa ile plaster ama imewekwa bandage, tuseme hivi, kitu ambacho ni kuhitajia. Wa fi hadhihi alhal yamsahu ala hadha as-satir, katika hali kama hii atapangusa katika hii juu ya satir. Kwa mfano si bende liko hapa, atapangusa juu yake. Wa yughni anil ghasli alwudhu, na vile vile itamtosheleza yeye kutokamana na kuosha katika kile kiungo. Said ibn Uthaymeen amezungumza kwa khulasa, kwa ufupi. Swali la 22. Bado maswali mawili tena. Maswali 24. Swali la 22. Asema hal hunaka shurutun lilmas ala aljabira, bimaana mathalan idha kan zaida alhaja, je, zipo sharti za mtu kupangusa juu ya ile bandage? Kwa maana mfano ikiwa imezidi na haja yake. Aljawabu, aljabiratu la yumsah alaiha, asema jabira haipangusi juu yake, illa inda alhaja, isipokuwa wakati wa haja. Fayajibu, yani inalazimika, an tuqaddara biqadariha, ikadiriwe kwa makadirio yake. Walaysat alhaja hiya mawdhi alalam, sio haja ni katika ile sehemu iliyoumia yenye maumivu, au aljarh faqat, au sehemu yenye jeraha, bal kullu ma yahtaju ilayhi, kile ambacho chenye kuhitaji, fi tathbiti hadhihi aljabira au hadhihi allasqa mathalan, fahuwa min alhaja, kile chochote ambacho chenye kuhitaji katika kuthibitisha ile bandage ama ile plaster, basi hapa inahitaji ndani yake. Swali la 23 asema hal yadkhul fi ma'nah al-lafaif mithlu shan wa ghairihi, je, zinaingia katika maana yake mfano hizi lafaif? Lafaif ni zile za kutatiwa. Sengine mtu yuweza ka sengine inawezekana mtu asifunge ile bandage. Sengine utapata baadhi ya wazee fulani labda goti la msumbua lile, sijui itwaje ile maplayer kama na zaitwaje za huku chini, hizo huku kuna sehemu fulani uzeka, sasa yatatiwa ile ta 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 ile. Sasa kama ile ndio ingia zile, yani kitu cha siwazijua jamani bwana, inabidi watu tuingie uwanjani sasa. Naam, asema naam, yadkhul, inaingia hii pia ndani yake. Thumma, kisha Ibn Uthaymeen akasema liyu'lam, ijulikaniwe, anna aljabirata laysat kalmashi alkhuffain. Hii bandage hii si kama mfano ile kupangusa juu ya hofu mbili. Asema tuqaddar bimuddati muayyana. Hapa ni nukta muhimu sana. Asema hii kupangusa katika hofu na kupangusa katika bandage ni tofauti, kwa sababu hii imekadiriwa kwa muda maalum. Hofu ina siku zake maalum. Ikiwa ni msafiri ni siku tatu na michana mitatu, na ikiwa ni mkaaji muqim ni ule usiku wake na mchana wake. Lakini hii inakuwa ndio anasema bal lahu an yamsaha alaiha ma damat alhaja da'iya ila baqaiha, ataendelea kuipangusa juu ya ile bandage yake maadamu haja ipo. Na kawaida mtu aliyevunjika mguu keti takriban mwezi tenda nayo kabisa. Aidan wakadhalika aidan vile vile sema yamsahu alaiha fi alhadath alasghar wal hadath alakbar, Ambao ni tofauti na khuffain. Khuffain ni katika nini? Hadathi asghar. Bimaana ukilala ukaota wewe utazivua hofu zako zile, utaki usitaki, utavua uende ukajitose na maji kule. Lakini hii itakuwa nazo pale pale. Bikhilafi alkhawf kama sabaka, kwa kinyume na khawf kama ilivyotangulia, kama madha. Fa idha wajaba alayhi alghusl yamsahu alaiha kama yamsahu fil udhu, yani itakapowajibika kuosha basi atapangusa juu yake kama yamsahu fil udhu, kama anavyopangusa katika kutawadha. Swali la mwisho, swali ni swali la 24. Asema Ibn Uthaymeen rahimahullah, auliza muulizaji asema, ma hiya kaifiyatul mas'ala aljabira, namna ya kupangusa juu ya hii jabira bandage ni hal ya'ummuha kulluha au yamsahu ba'daha ma'a tafsil, je itaenea yote ama atapangusa baadhi yake pamoja na maelezo? Aljawab, jawabu asema naam, ya'ummuha kulluha, itaenea yote, itaenea yote, yani itapangusa yote. Lianna al-asla, kwa sababu msingi anna al-badala lahu hukmu muadh, lianna al-asla, msingi anna al-badala lahu hukmu. Kuna kitu kinaitwa al-badal alafu na kingine inaitwa nini? Kwa sababu kuna kitu badala. Hapa sema lianna al-asla, hakika msingi anna al-badala lahu hukmu, kwa sababu ma lam taridhi sunna bikhilafi, kwa sababu badal ina hukumu kwa kile ambacho kilicho badilishwa kwake, maadamu haijakuja sunna kwa kinyume chake. Hapa taelezea wazi. Fahuna almashu badalun, hapa kupangusa ni badal anil ghasli, badala ya nini? Ya kuosha. Fakama anna alghasla yajibu an ya'umma al'udhu, kama vile vile kuosha ni lazima kuenee viungo vyote, yani kullahu vote viungo. Fakadhalika almashu yajibu an ya'umma jamii aljabira, vile vile kupangusa itaenea katika ile bandage yote. Naam. Wa amma almashu, na ama kupangusa alkhuffain fahiya rukhsatun. Ona kupangusa hiyo khofu ni rukhsa. Waqad waradat sunna bijawaz iktifa bimashi ba'dhihi, na imekuja sunna katika kutosheleza kupangusa baadhi yake. Tuongesha nini? Baadhi yake. Sa inshallah hapa ndiyo mwisho wa hii alfasl alawwal ambao tumeimaliza biidhnillah. Fasl alawwal ambao tumezungumza alwudhu, masala kutawadha ndio hayo, kuoga, kutayammam na vile ku masala al-khuffain, al-amaim, al-jabira. Inshallah ukijaa utaingia al-faslu thani ambao ni as-salah. Tutazungumza kuhusu sala sasa, umuhimu wa swala, fadhila zake, namna swala inavyosalia, sujudu sahwi, sujudu ya tilawa, sala msafiri, vile vile mgonjwa anatakaniwa swali vipi, vipi mgonjwa ajitahirisha akiwa mathalan na najisi, sala za sunna wakati ambao umekatazwa mtu kuswali, hukumu ya mwenye kuacha swala, alafu na at-tauba. Huo ndio mlango wa pili, na inshallah nataka tuupige kama wiki mbili hivi biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.